Tuna uhusiano mzuri na wakala wa kimataifa wa nguvu za atom kule Vienna, na safari hii tumetembelewa na afisa anayehusika na miradi yote hapa nchini, na katika kipindi cha miaka 10 tumeshapokea zaidi ya bilioni 30, na katika hizo nusu yake zimeelekezwa kwenye kilimo na asilimia 26 zimeelekezwa kwenye afya. Miezi kama miwili hivi tumepokea vifaa vya thamani ya milioni mia, inakadiriwa kuwa 700 kule Dodoma. Tunatarajia pia tutapokea vifaa kwa ajili ya Zanzibar na maeneo mengine kupitia wakala wa kimataifa, yani International Atomic Energy Agency.
Hopefully we will expand our cooperation and definitely for an impactful technical cooperation program in Tanzania.
Kama taasisi ya Saratani ya Sondo tumekuwa na msaada mkubwa sana tumekuwa tunapata kutoka kwenye shirika la nguvu za atomic duniani IAEA kwenye maeneo mbalimbali, kwenye maeneo ya mafunzo, kwenye maeneo ya kununua vifaa vya uchunguzi na tiba, lakini pia kwenye mambo ya utafiti. Sasa alipokuja hapa tumejadiliana naye katika masuala mbalimbali ambayo kama taasisi tumekuwa tunayapata, lakini moja ambayo tumejaribu kujadiliana naye na kuweza kupata misaada, la kwanza kwenye mambo ya mafunzo. Atusaidia katika mafunzo ya madaktari bingwa wa mambo ya onkolojia na madaktari wataalamu wa kibingwa kwenye mambo ya nyuklia tiba, lakini pia kwenye wataalamu katika mambo au maeneo ya tiba mionzi.